Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, japo likuwa ni juzi ambapo Haji Manara aliweza kuwapeleka wake zake wawili out. Ilikuwa ni dinner ambapo aliweza kuwapeleka wake zake wawili, ambapo hapa namzungumzia Rushaina ambaye ni mke wa tatu aliyemwoa hivi juzi, lakini pia Rubina huyu pia ni mwanamke wake wa pili ambaye aliweza kumwoa pia siku ilikuwa ni kipindi cha Ramadhani, au sio? Ya, ni mwaka huu huu wote wawili wameweza kuolewa. Yule mwingine wa kwanza Haji Manara anasema si mtu wa mashof, si mtu wa makamera kama ambavyo walivyo hawa wawili. Hawa wenyewe wanapenda kuonekana kwenye ma TV, makamera na nini, lakini yule wa kwanza hapendi kabisa hayo mambo ya kuonekana kwenye ma TV wala makamera. Sasa nataka hapa niwasogezee maoni ya watu, yamekuwa ni mengi mastaa hapa. Kuna Rukamba, Rushaina, Faizali hapa kuna watu tofauti tofauti wameweza kudondosha komenti zao pia mbalimbali kuhusiana na huyu jamaa kuwatoa Haji Manara kuwatoa hawa watu out. Kuna Petimani, Aunty Ezekiel, Juma Lokole, Husna, Faizali, Rushaina, Ommy Dimpoz, Johnson Msigwa, hapa Aliasani Doku Mwembe, wote wameweza kutoa comment. So nikaona wacha niwasogezee muweze pia kuona ni kitu gani ambacho watu wanazungumza bwana juu ya hawa watu. Sasa kuna posti ya kwanza hii ambapo Haji Manara aliweza kuposti na kusema kwamba siku kubwa sana kwangu na wake zangu wapendwa, baada ya kula chakula cha pamoja usiku huu pale Hyatt. Anasema kwamba was super dinner, na sasa tunakwenda kujenga familia. King Bugatti na Rushaina pamoja na Ruby, tunawatakia usiku mwema jamani. Mipicha picha pamoja na mavideo mengine tutawapatia kesho inshallah. Baada ya kusema hivyo, Aunty Ezekiel akaja kuweka emoji ya love. Petimani akasema kwamba mashemeji zangu magauni yenu tayari nayajua. Mashemeji zangu magauni yenu tayari nayajua. Ruby pamoja na Rushaina. Huyu akaja akasema, kamwambia pia huyu akaja akamwambia Aunty Ezekiel kwamba Aunty Ezekiel, Kusa akifanya kama hivyo utakubali? Utakubali? Huyu akaja pia akamwambia Juma Lokole akaja akasema asante sana Mswati. Huyu akaja akasema du, huyu kweli ni Mswati the Great. Usina Maulidi akaja akasema the black one she is beautiful. Kwamba bwana yule mrembo mweusi ni mzuri sana, ambaye ni nadhani ni Ruby, au sio? Lakini pia hapa naona mastaa wengine hapa kuna Faiza Ali akaja akasema maisha ni akili sio hisia, nimechelewa kujua sana, hongereni sana wote nyie watatu. Naona bwana kwamba maisha sasa hivi ni akili na sio hisia. Maisha sasa hivi ni akili na sio hisia, kwamba bwana ukifuata hisia zako za kimapenzi zimekuelekezea sehemu fulani utachelewa katika maisha. Unatakiwa ufate akili yako inataka nini ili uweze kutoboa mapema katika maisha. Manake hawa wanawake wawili, Faiza Ali anamaanisha labda wao walicheza na akili kwamba bwana huyu Bugatti atakuwa na pesa za kuendesha maisha. Kwa hiyo hata kama hisia zetu za kimapenzi hazipo kwake, lakini akili inabidi twende pale. Huyu akaja pia akasema kwamba Rushaina akaja akamwandikia maneno ya Kiarabu pale. Huyu hapa Ommy Dimpoz akaja akasema kuna watu wataona kumbe inawezekana, basi wataiga. Anasema tutegemee taraka nyingi sana mwezi huu. Anasema anachokukubali mganga wako kila siku asubuhi anaamuka na mwamala. So huyu hapa Ommy Dimpoz anaamini huyu jamaa yani Bugatti au Haji Manara ametumia dawa kuwapata na kuwatuliza hawa wanawake warembo katika himaya yake. Unaona bwana. Lakini pia Johnson Msigwa akaja akasema next dinner najialika mwenyewe. Mambo gani haya ya kupigana kanzu watu wazima?
So huyu hapa anasema Johnson kwamba bwana, next dinner lazima atakuwepo, maana haiwezekani Haji Manara awapeleke dina wake zake bila kutoa mwaliko kwa Johnson Msigwa. Huyu akaja akasema kwamba mchawi pesa tu, mimi wa kwangu nimemtania tu kuwa na kuolea mke mwenzio, we amesusa hadi kulala kitandani, kalala kwenye kochi da. So huyu hapa anasema mchawi pesa tu. Huyu hapa akaja akasema wewe ni Muislamu safi na umesoma dini, je, hayo ni maadili gani? Sijui anataka nini tena jamani. Doko Mwemba akaja akasema kwamba hao washakuwa wake, tumekubali. Haya, tafuta msaidizi basi. Haya bwana. Huyu akaja akasema Manara, wewe ndo unakula nchi hii kaka, kuanzia leo nakuita Haaland wa Bongo. Yakaja akasema kwamba ukiwa mkubwa raha bwana, namaanisha hapo ni sawa na ule msemo wa Makonde kwamba ukikimbia nchale, ukichimama nchale na ukikaa nchale. Yakaja akasema hiyo English figure mwenye black ndo mambo yangu hayo sasa bosi. So huyu hapa anasema hiyo English figure dada fulani hivi kimisimisi fulani hivi, anasema kwamba du, kiukweli mimi hayo ndo mambo yangu. Watu wengi sana wanakasifia karembo kaRuby, Karubina wanakasifia sana kwamba ni dada fulani hivi karembo kazuri kwelikweli, ukilinganisha na Rushaynah. Ya mwingine akaja akasema na wakubali sana wazee wa kazi. Haya bwana, weka komenti yako hapo chini, sita pita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.